Tunaandalia ule moto. Na sisi tunasema tunataka waje.
Nyinyi hamfanyi fujo ila mna kwenye tanuri.
Sisi tanuri la moto kwa Mkapa hapigwagi mtu.
Hapigwi mtu.
Hapigwi mtu hata siku moja wala hafanyi fujo. Ila moto utakao kutana nao ndio wataondoka na furushi yake. Yaani kwa Mkapa hapigwi mtu, kwa Mkapa hasukumi mtu, ila moto utakao kutana nao kwenye picha, huo ndio utakaochoka wewe mwenyewe. Ile ndio Simba Sports Club. Ile ndio taifa kubwa. Ile ndio maana ubaya ubwela.
Mchungaji, unakumbuka ya Udi Songo mlitoa sare kwao mkaja hapa wakawapiga?
Tumejifunza kwa mengi. Mpaka tulipofikia tumejifunza mengi. Si wao tu, hata Galaxy. Umeona bana? Sisi tumejifunza mengi. Ndio maana nakwambia hivi, hawa mabwana kipigo watakachopata hawatasahau. Kwa mziki ambao tunaenda kuandalia, kwa sababu unaitwa mziki. Huo mziki watakao kukutana nao wataenda kuhadisia. Ule ndio ukungu wa Simba kwenda kuhadisia asubuhi ya jana.
Wapania kweli kweli mchungaji.
Mimi jana nikueleza yatakayojiri. Je, yamejiri ya kujiri?
Umeona amejiri mchungaji.
Sasa ile ndio hadithi inayokuhadisia Simba. Simba safari mimi nimeshaichungulia. Simba ni ya moto siku inavyozidi kwenda. Na nilikwambia Simba ina improve siku inavyozidi kwenda, ndio jana umeona umeprove mwenyewe. Jana waliamua sifunge. Plani walienda nayo ni kuzuia wasifunge ugenini. Sasa Dar es Salaam plani watakwenda nayo ni kupata magoli mengi.
Sio goli moja mawili hapana.
Kama kawaida yetu, goli ni 3-4, 3-4, 3-4. Wale watapata kipigo ambacho tumeandalia hawataamini kwanza. Hiyo ndio Simba anakuhadisia mwaka huu.
Mchungaji, ni kama
Simba imebadilika mara hizi. Nyewe mnajua. Simba ya miaka miwili mitatu ya mwaka jana sio Simba hii. Hii Simba imekuja na falsafa mpya ambazo hii falsafa zinamsumbua mpaka Yanga. Yanga leo anahangaika viwanja, mara acheze wapi? Mara acheze Azam, kaona hapafai. Kaenda MC hapafai. Sasa hivi anaenda Zanzibar. Kesho kutwa utasikia huko Zambia.
Wanasimba mnafurahi.
Kule kutapata baada pa kushika. Simba kuna raha sana.
Mchungaji.
Mimi nakwambia Yanga sasa hivi anahangaika, huwezi kuamini. Mimi nikajua utani ujue. Kumbe kweli eti mechi yao wanapeleka Zanzibar. Hivi Zanzibar kucheza taifa kuna ubaya gani? Washajua taifa sasa hivi sio rafiki kwao. Washajua kwamba KMC sio rafiki kwao. Washajua Azam sio rafiki kwao. Simba kama kawaida yake, uwanja wake wa KMC ule kama wa kwake. Kila aliyekuja pale hakuna ambaye kupona. Wote wamefungwa wote. Mbaya zaidi sasa ile kwa Mkapa toki mtu ndio inarudi kwa Mkapa sasa hivi.
Inarudi sasa.
Na ndio maana akachungulia, wanga wakuchungulia, wamechungulia hapo unaweza tukatolewa hapo. Wewe twende Zanzibar. Wao wanajua kuchungulia Yanga kuliko timu yoyote. Ndio maana nakwambia mwaka huu ni mwaka wa Simba.
Ile Simba unaiona ikitinga hatua finali na kuchukua ile kombe?
Simba naiona ikichukua kombe. Sababu mbili nitakupa. Simba Sports Club imekuja kitofauti, tofauti na miaka mitano iliyopita. Utofauti kivipi? Kwanza, kwa mara ya kwanza tumekuwa na chipukizi wengi kuliko miaka yote. Bado unanielewa mpaka hapo? Tukagundua kumbe kipindi cha kina Kagere, wakina Boko kutokana na umri wao ndio maana tukakosa kwenda nusu finali kuchukua ubingwa wa Afrika.
Umri.
Ya. Mwaka jana tumeshindwa sababu wachezaji wengi umri ulikuwa umesogea. Kwa mwaka huu tumekuja na plan kuwa na wachezaji under 20, 23 kushuka chini miaka 17. Yaani Simba sasa hivi mwenye miaka mikubwa, miaka mingi labda Kapombe. Wote hawa vijana, yeye labda na pamoja na nani? Pamoja na Ngoma. Lakini waliobaki wote ni 21, 22, 21, 22. Miaka mingi unamwamkia shikamoo 23.
Waliwasema kwamba ni under 20. Sasa shughuli yao wanaiona.
Kwa mimi jana bwana vijana nilikuwa pembeni. Jana bwana sikwambia nitakuja huku sikuja. Nikatoka nikaenda bwana, kuna shabiki wa Yanga wengi wanakaaga. Wangana mpemi kakaa. So ananjua nikavua kofia nikakaa. Wanakwambia mwenzako Simba ya mwaka huu moto. Wanakozea wenyewe. Kipa. Kipa anaye bwana. Deborah wana mbaya bwana.
Wanakili wenyewe.
Wenyewe sisi tuko kaka Goma anatisha kaka. Wenyewe sisi tuko pembeni. Maana yake ni nini ujue? Simba ya mwaka huu imekuja kivingine. Hata wana Yanga wengi walitarajia kesho je mechi ya jana tungefungwa. Hata baadhi ya wachezaji watu wa Simba baadhi yao wanajua ule tunafunga labda goli moja au 2-1, lakini walichokiona ndo wana Simba wamekuwa na morali hali ya juu sana. Yeah. Watu wanahamu kuona timu kubwa Afrika. Mimi mwenyewe nimetoka kukata sasa hivi hapa. Mapema sitaki kesi.
Mchungaji, mapema sasa hivi.
Kama sasa ile 40,000.
VIP.
Yeah, ndio nimechukua ile. Na jamaa wangu tena akachukua, anambia bwana ndio mambo kulanguliwa tiketi.
Tiketi ya 40,000 utauziwa 100,000. Ya nini? Nunua mapema, kaa mapema, tulia, subiri siku ya mechi. Ile inaitwa sikukuu. Siku ya Jumapili ni sikukuu. Ni siku ya kutoka. Kwani usinunue jezi zako? Kwani usikae tiketi mapema? Mimi hujawahi kuona nimevaa jezi ya Simba. Lakini Jumamosi naenda kuvaa jezi. Jumapili mapema tu. Ndio nitaamua nivae nyekundu au nyeupe. Ila nitaomba katika zile tatu. Ile nyeupe, nyekundu na ile ya blue. Ipi nitakayovaa siku itakuwa na bahati ya ushindi. Ila Mungu ananiambia nivae nyeupe, nitavaa nyeupe. Ya. Ndio siku ya ushindi naenda kuivaa. Kwa mara ya kwanza navaa jezi ya Simba. Sivai kwa sababu ya itikadi ya shughuli zangu. Lakini kwa safari hii, kwa kweli watanisamehe, navaa.
Unavaa.
Navaa ina jinsi.
Simba hii inapokupa raha lazima.
Lazima nivae. Angeona vipi nitabadilisha pale pale. Au niko na vipi nitabeba kwenye begi. Niko na vipi? Nitabeba kwenye begi. Nyeupe, blue na nyekundu. Dakika 15 navua na vingine. Kwani si nguo bwana?
Mchungaji, bila shaka umeshuhudia lile vibe, lakini pia uwanja ulikuwa full house. Hii inatuma salamu gani kwa mashabiki wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba?
Ile inatuonyesha hivi, Waarabu ndio kaida yao. Ukienda Egypt ndio hivyo hivyo. Ukienda Tunisia, ukienda Morocco, ukienda Algeria, hawana dogo wale. Mechi hata za kawaida unakuta mechi wanajaza uwanja. Labda wakatazwe tu, lakini hakuna viwanja vya Arabuni timu zao zikichezwa wasijaze uwanja. Wale ndio kanuni zao na ndio maisha yao. Na sisi tuna maisha yetu.
Lakini tatizo moja ni fujo.
Tatizo lao ni fujo tu, ndio shida walionayo. Lakini sisi tuna kanuni yetu. Tanzania ni sehemu ya amani, Simba ni timu ya amani. Kwa hiyo wao wakija, wasizani kwamba tutawapiga hata kofi. Hatupigi mtu kofi, hatumfinyi, hatumsukumi, ila ataondoka na tanuru lake la moto. Kuisha habari yake.
Kwisha habari.
Ndio Simba wanavyofanyaga. Yaani kwenye pitch sisi ndio tunamaliza mchezo. Sisi kwenye pitch ndio tunakuadhibu. Sio nje ya uwanja. Ndio maana sisi tuna kanuni yetu. Wewe niambie. Hii nchi ya ajabu sana Tanzania sijawahi kuona. Hii nchi, yaani Mungu bwana kaipendelea sana.
Kwa nini mchungaji?
Unaondoka wewe na mke wako. Mke wako avaa jezi ya Yanga, mmoja avaa ya Simba. Mnapanda ile gorofa, mnapanda. Mkifika pale juu, yaani kama mnagawanyika yani.
Huyu anaenda huku.
Mmoja ana peponi, mmoja anaenda jehanamu. Mmoja alafu baadaye mechi kiisha mnakutana tena.
Mnakutana tena.
Hiyo South Africa ipo. Hiyo anacheza Orlando sijui na Orlando na Kaizer wanakaa pamoja. So elewa, ukienda kwenye dabi ya Egypt, Zamalek na Ahly wakiwa pamoja, wanakaa pamoja, mechi kisha kila mtu anatoka kivyake. Ukienda hivyo ya Ghana, Asante Kotoko na mwenzake wakikutana hivyo hivyo. Ukienda Kenya, Gor Mahia pamoja na FC Leopard hivyo hivyo. Sisi ni dabi ya peke yake duniani. Kila mtu anakaa kwake na jezi yako unakaa kwako, ila mpira ukiisha mnarudi na majoint, mnakuwa kitu kimoja. Ndio nchi ya peke yake sijawahi kuona duniani. Hata hiyo wanaosema Boca Junior ambazo ndo dabi zenye mvuto sana duniani hawako kama sisi. Sisi ugomvi wetu hatuna ugomvi. Sisi utani wetu ni pale kwenye pitch. Mpira ukiisha wakitoka mtu na mke wake wamekaa baa wanakunywa. Kwa hiyo haya maisha ndio maisha ya Tanzania. Tanzania kuna raha kuliko nchi yoyote duniani. Mimi nimetembea duniani. Ukitaka upate raha, ishi Tanzania. Tanzania kuna raha sana. Wewe unaweza ukaamua sasa nenda Kimara kafanya starehe. Mimi nenda nikaabudu sijui wapi. Nchi zingine huwezi. Ukifika hapo na hapo kuna beria. Unaenda wapi? Tuonyeshe pasipoti yako. Maisha gani haya? Ndio maana nasema hivi, siku ya Jumamosi, wao Jumapili, wao wasio na wasiwasi. Hatumfinyi mtu, hatumgusi mtu, ila kwenye pichi kitakachowakuta wataenda kusimulia kwao.
Zungumza na mashabiki wa Simba, tiketi zimekwisha kuanza kuuzwa kuelekea mechi ya Jumapili.
Yani kwa kifupi ni kwamba hivi tiketi zimeanza kuuzwa kwa ukiingia kwenye mtandao utakuta na watu washaanza kukata, hata mimi mwenyewe nishakata. Kwa hiyo wana Simba wakate tiketi kwa wingi, tuujaze ule uwanja. Yaani ikifika saa 9 uwanja uwe full house. Au ukifika saa 5 milango irudishiwe. Maana viingilio ni rafiki, 3000 ni hela nzuri tu ambayo ni rafiki. Kwa hiyo 3000 au 5000. 3000 mzunguko. Kwa hiyo wana Simba na waomba tena, ni mechi ya kujaza uwanja, tuwape hamasa wachezaji. Hata kocha wetu katuambia hivi, nitafurahi zaidi kama washabiki wa Simba wataujaza. Tumemwambia sio na wasiwasi, sisi tumejaza viwanja mechi nyingi sana. Mbaya zaidi, sisi ndio washabiki bora barani Afrika.
Hakuna vya bure.
Hakuna sisi ndio washabiki bora barani Afrika na tuingiagi bure, ni mwiko.
Kuna mashabiki walisema mkipewa bure hamwendi uwanjani. Kwa upande wako vipi?
Watangaze kesho waseme kwamba eti Simba tuingie bure. Hamuoni mtu pale. Hamuoni mtu pale. Simba wanajiheshimu. Alafu Simba washajua ni timu kubwa. Wao kutoa hela wana milioni washabiki wa Simba, ile washabiki wa Simba wamezidi. Eti KMC pale eti wanataka eti iwe 40,000.
Wana Simba hao.
Hata mzunguko 20,000. Eti hela ndogo eti. Kwa raha ambao wanazipata. Kwa hiyo Simba hii ya mwaka huu watu wataenjoy sana. Na mimi nawaalika wana Simba. Nawaalika wana Simba siku ya Jumapili mpaka saa 6 tuwe tushamaliza tiketi. Watu washaja uwanjani, milango ikifika saa 8 milango inafungwa. Ya, kwamba watu ndani wamefanya nini? Wamejaa. Ndio swala ambalo ningefurahi sana wana Simba walifanye. Tiketi mimi kwa kuanzia nimeweza kukata mimi mwenyewe. Hii.